Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kupata mafundisho haya kutoka kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ambayo Mungu anaachilia neema yake, ufahamu wake na mafundisho yake ili watu wazidi kumwelewa, kumjua, kumfahamu na kutembea naye Mungu aliye hai. Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi, na mbingu na nchi zote zimejengwa kwenye misingi yake. Leo tuna ndoto 10 hizi, ni kwamba mauti aliyoipanga adui imeanza kukufuatilia. Unapoona ndoto hizi, jua mauti iliyopangwa na adui, majanga yaliyopangwa na adui, kifo kilichopangwa na adui, tatizo lililopangwa na adui, au kitu chochote tulichokifanya ambacho hakimpendezi Mungu, ya maana kimeanza kuleta matokeo hasi kwenye maisha yetu. Unaangalia kitabu kile cha Ayubu 33:14 mpaka 16. Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono au katika usingizi unapomjia mtu kitandani. Lakini pia ukiangalia Hesabu 12:6, maandiko anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu atazungumza naye kupitia ndoto na atajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wake, yeye ni mwaminifu, kwenye nyumba yake yote yeye atazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, hata umbo lake ataliona. Sasa twende moja kwa moja tuangalie ndoto 10 kwamba mauti aliyopanga adui imeanza kukufuatilia. Cha kwanza, unaota unakufa. Kuota unakufa ina maana ni ishara kwamba kwenye ulimwengu wako wa roho, roho yako imeshakufa. Hata kama mwili wako unaona ni uko hai, ina maana muda wote, saa yoyote, chochote kinaweza kutokea, kwa sababu kifo kinaanza cha kiroho. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unaumwa. Hiyo ni ndoto mbaya ya kupoteza afya na neema ya Mungu. Tatu, unaota unaumwa na nyoka, na maana adui amefanikiwa kukuwekea sumu, lakini pia kuletea madhara. Nne, unaota unang'atwa na mbwa, ina maana roho za majirani wabaya au ndugu wabaya zinakufuatilia kukuangamiza, lakini pia roho za ukahaba na uzinzi zinakufuatilia ili zikutenge na uwepo wa Mungu. Lakini tano, unaota unashambuliwa na watu kutaka kukuua, ina maana adui amepanga njama za kutaka kuteketeza maisha yako. Sita, unaota upo kwenye maporomoko ya mawe yanakufuatia, ina maana ni adui ametengeneza mtego wa kushambuliwa, lakini pia na kutaka kuangamizwa. Lakini saba, unaota umepotea njia au umefungwa sehemu huwezi ukatoka, labda ni kwenye kijumba, unaona mlango hakuna, maana adui amefunga hatima yako na unashindwa au utashindwa kutoka kwenye kile kifungo. Kwa nini? Kwa sababu adui amefanikiwa kutega mtego na kukunasa. Lakini kitu cha nane, unapoota uko peku au kwenye utelezi, ina maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi 91 ule mstari wa 10 hadi 12, tunaona kwamba njia yenu na iwe giza na utelezi. Sasa njia kuwa giza na utelezi, ina maana kama ni upande wa adui ni sawa, lakini kama ni upande wako, ina maana ni shetani amefanikiwa kukutoa kwenye leli, lakini pia kuzuia safari ya maisha yako. Lakini tisa, unaota unazini. Kuota unazini ni shetani anachukua thamani ya maisha yako na kuondoa utukufu ambao Mungu ameweka ndani yako. 10 na mwisho, unaota harufu mbaya inakutoka. Hii ina ishara ya wazi kwamba ni adui amefanikiwa kuchafua maisha yako, kuvuruga hatima yako na kukutengeneza uwe mbaya na kupoteza kibali, thamani na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi usilete masihara. Mungu anapokuonesha ndoto anataka uchukue hatua. Wengi tunapoota ndoto tunapuuza, tunasema ni ndoto, lakini usipoiombea hiyo ndoto itatimia, iwe ni mbaya iwe ni nzuri. Sasa ile mbaya Itatimia tu usipoiombea. Lakini hiyo nzuri usipoiombea, ina maana adui atabadilisha ile mipango, sababu Mungu anapozungumza na wewe na shetani anakuwa ananyemelea ili kupata ujumbe gani umepata. Kumbuka ule ujumbe wa ndoto unaingia kwenye nafsi, na shetani anaweza kuteka nafsi ya mwanadamu. Shetani anaweza kuteka nafsi ya mwanadamu. Shetani anaweza akateka roho wa Mungu ndani yako anayeleta taarifa, ila anaweza kuzuia taarifa inapokuja kwenye nafsi yako. Kwenye nafsi yako kuna maamuzi, kuna hisia na akili. Kwa hiyo shetani anaweza kuchezea akili ya mwanadamu. Ndio maana wengine unakuta wanaweuka, wengine wanafanya maamuzi yasiyo sahihi. Kwa nini? Shetani amebadilisha mtazamo wa maisha yao. Mungu alizungumza hili, ila shetani anaweza kuleta hili ili akuchepushe kwenye mapenzi ya Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kadri unavyozidi kufuatilia mafundisho yangu, kadri unavyozidi kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwenye madhabahu haya, ndivyo Mungu atazidi kuachilia neema, vipawa, karama na hekima kupita kawaida, na Mungu atakufanikisha kupita kawaida. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.